Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea Arusha. Tuliripoti taarifa inayohusiana na mzee mwenye umri wa miaka 89 Iddy Maganga ambaye aliamua kuzivunja nyumba zake mbili zenye thamani ya shilingi milioni 200 zilizopo maeneo ya Ngarenaro NHC kwa madai kwamba mtoto wake Abdallah Maganga anataka kumdhulumu akimtuhumu kumfungia kwenye chumba cha giza kwa muda wa wiki moja bila kumpatia chakula. Sasa Global TV leo hii tumezungumza na Abdallah Maganga, mtoto anayetuhumiwa kufanya matukio hayo ambayo yalielezwa kwamba ni tamaa dhidi ya baba yake na akitaka kumdhuru ili arithi mali zake. Sasa tumsikilize kwanza mzee Maganga, tujikumbushe kwa wale ambao pia hawakumtazama kwa mara ya kwanza wakifahamu kisa hichi, kisha tumsikilize Abdallah Maganga, mtoto wa mzee huyu, ana yapi ya kuzungumza.
Nyumba ile mimi nikiwa na mke wangu pale pale, kabla mke wangu hajafa tulikuwa tunakaa pale. Alipokufa ndipo ikaja tabu moja, nani Abdalla, nawaambia mtoto wa kwangu Abdalla, ndivyo aliponilaza aliponiwekea sijui kitu gani mimi sijui, akanifungia mlango ndani, nimekaa wiki mzima nakula mavi. Mmenisikia? Nakula mavi mimi mpaka mama Masawe ndio akampigia mtoto wangu wa kike aliolewa na mume wake, akaambia jamani, baba toka tuna wiki mzima hajaja hapa, hajakuja kuchukua chakula hapa nyumbani. Ndio mtoto wangu wa kike na mume wake wakaja.
Nilikuwa nimetoka nyumbani nikaenda kucheki kupima damu hospitali moja kule nika dispensary tu kule mjini. Nilipomaliza nikawa nimerudi kwenye saa 7 hivi mchana. Sasa niliporudi, wakati niko kwenye mtaa wa mwisho kule, nikawa nimeona kundi la watu liko hapa maeneo ya nyumbani. Nikasema ni ajali imetokea. Kwa hiyo wakati navozidi kusogea na mimi najiuliza ni nini kimetokea, nikawa sina chochote ambacho nakielewa. Lakini nilipofika karibu nikaona lile kundi ni kubwa sana, alafu hapa mbele kuna wapangaji wa frame za kufanyia biashara. Wale wapangaji wanaambiwa toa vitu, toa vitu, toa vitu, toa vitu, toa vitu. Alafu watu wameshika mashoka, manyundo makubwa, wengine sijui ni nondo wanazo. Yaani kutaharuki, wakaanza kubomoa. Sasa mimi nikabidi ni wafuate kuwauliza, nyinyi ni kina nani na kuna nini? Kwa hiyo nikawa najua ni hawa ni panyarodi au ni nini? Mbona watu wanakuja bila taarifa? Si hamna taarifa yoyote na mimi niko hapa, nilikuwa nahitajika hata nipate taarifa kwamba kuna issue gani ambayo inaendelea, na hakuna chochote ambacho kinaendelea, hakuna kesi mahakamani, hakuna chochote kama jinsi inavyosemekana, sio wale walikuja kwa ajili ya oda ya mahakama. Hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea mahakamani. Kwa hiyo mimi nilivyouliza vile naona na sijibiwi, wale jamaa wako kama wanamuka sema wewe unataka kutujua wewe ni nani sijui nini. Nikashikwa na hamaki kwanza, nikabidi nimpigie ndugu yangu mmoja, family friend tu, nikamwambia bana, sasa hebu naomba uje hapa nyumbani haraka, kuna shida. Yule ndugu yangu akasema anakuja sasa hivi. Basi baada ya muda nikawa sasa kama vile nimechanganyikiwa na mimi sielewi kitu ambacho kinaendelea. Wale jamaa wanazidi kupiga nyundo ukuta. Walianza duka moja ambalo ni la katikati la mpangaji mmoja anaitwa Antoni. Na mimi hao wapangaji mimi ndo nawasimamia. Na hizi frame ziko toka mwaka 2017. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajulikana na familia pia inajua. Basi na hapa nyumbani mimi nipo mimi. Kwa hiyo swala linalotokea hapa lazima mimi nitake kulifahamu. Sasa nikawa sipati ushirikiano wowote. Basi na mimi nikaona hapa sasa hapa haya yatakayotokea mbeleni hapa ni mauaji. Mbona hapa hiki kitu sikielewi? Nikaona ngoja niombe msaada, nikampigia OCD. Nikamwambia afande, tumevamiwa hapa na sielewi chochote, naomba msaada wako. Akasema ngoja nimtume askari OCS wa kituo cha Ngarenaro. Nikamwambia sawa, lakini wale jamaa bado wanaendelea na lile tukio. Nikaona baada kama nusu saa hivi au dakika 45 wameshavunja, wameingia huku ndani. Hawakuingia getini kwa sababu mimi niliingia huku ndani. Nikasema kwa ajili ya usalama ngoja nifanye nini? Nikafunga kufuli na geti. Nikajifungia ndani. Kwa hiyo nikajua nitahojiana nao wakiwa nje. Lakini kumbe wao hawakuwa na lengo lile. Wao walikuwa na lengo la kuja kuvunja waingie ndani. Kwa hiyo wakavunja wakaingia huku ndani.
Kaona sasa hapa inakuwa ni nini hii? Ikabidi niwe na msumbua OCD. OCD naomba jamani unisaidie huku hali ni mbaya. Akaniambia askari anakuja hapo. Akaja mkuu wa kituo cha Ngarenaro anaitwa Fande Tadei Tarimo. Alipokuja hapa nikawa namsihi, naomba afande kwanza hebu utulize hii ghasia, uzuie hiki kitu ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu hakijulikani ni kitu kimetoka wapi. Naomba uzuie kwanza, alafu mambo mengine yafuate. Kama kuna vitu ambavyo kuna document ambazo zinaonyesha kwamba nyumba inatakiwa ibomolewe, basi nyumba ibomolewe wakati tayari document zimeonyeshwa. Kwa sababu mimi niko hapa, hata siku nikija kuulizwa kwamba familia inaniuliza ni nini ulipewa document, kwa nini ulikubali, kwa nini ukubali hiki kitokee? Nikasema sasa mimi ndio itabidi nipambane kwamba nijue ni nini kinachotakikana kufanyika. Ule afande alipokuja hapa akushughulika na wala akushughulika na mimi. Akawa tu anaendelea kuongea na wale wavunjaji. Kuna baadhi ambao nadhani ndio walikuwa viongozi wao, wakawa wanaongea tu mambo ambayo mimi hata siyaelewi. Naomba afande, naomba jamani. Akatoka zake huyo akaishia, akarudi ameshika makaratasi fulani. Akasema dokumenti zipo. Nikamwambia naomba hizo dokumenti nizisome, zisisha zile zoezi nisome hizo dokumenti ili na mimi hata saa nitakapokuja kuulizwa nijue kwamba kuna dokumenti fulani nilionyeshwa ambazo zinaonyesha kwamba kuna uvunjaji wa nini wa hii nyumba. Akakataa kunionyesha ile makaratasi, akaondoka zake. Nikampigia tena OCD, nikamwambia afande, hapa hali imekuwa ni mbaya, na huyu afande aliyekuja mimi sijamuelewa kwa sababu hajanisaidia chochote. Akaniambia hapa nilipo nimeshamwambia OCS nani kaimu OCS aje huku. Nikakaa muda unazidi kwenda, jamaa wanazidi kubomoa tu, wanazidi kubomoa, hakuna msaada wowote, watu raia wakawa wamejaa hapo, watu wakawa wamejaa. Sasa kundi la watu limejaa, wengine ndio hivyo waizi. Kwa hiyo na mimi sikuweza hata kuokoa chochote. Nikawa sasa nimebaki tu nafanya mawasiliano. Ule kaimu OCS hakuja kwa muda ule tena. Nikaona ngoja nikimbie kituoni kwa sababu na mimi nilikuwa nimechanganyikiwa na sijui, sionyeshi chochote ambacho kinaelezea kwamba hili tukio liko kinamna gani, au liko kisheria au haliko kisheria, au hao wanaokuja ni wahuni. Na baadhi ya wapangaji pale, baadhi ya wapangaji na kuna mmoja alikuwa na mtoto mdogo, lakini hawakuliangalia mtoto wa miezi 4, hawakuliangalia hivyo. Yeye alichowahi kawahi mtoto wake akamtoa nje. Baadhi ya raia sasa wanaomjua hapa wakawa ndo wanamsaidia kutoa vitu. Na huku ndani kulikuwa kuna mtoto mdogo, kwa hiyo tukabidi tumtoe nje, akawa ameenda nyumba ya jirani hapa. Ile tukio likawa limeendelea kuanzia ile saa 7 nafikiri mpaka saa 9, mimi bado nahangaika tu. Saa 9 ndio akaja yule kaimu OCS ninavyosikia mimi, manake mimi nilienda pale wakaniambia nenda kimbia Central, nenda kamuone OCD. Nikatoka hapa nikaenda tena Central. Kwenda kule ile Jumamosi hakuna vile wale viongozi hawapo, kuulizia pale OCD hayupo. Huku watu wananipigia simu, hebu Abdalla wewe ndio mhusika, njoo hapa nyumbani, watu wanavunja alafu hivi vitu wanachukua, kuna nini? Njoo huku, kwa sababu sisi tukijitahidi kuwauliza hawatupi jibu. Hawatupi jibu sahihi, wanatuuliza wewe ndio mhusika wa hapa, wewe unakaa hapa. Kwa hiyo ikabidi tena nitoke kule na pikipiki nikaja tena huku. Wale jamaa wakasema haya manani tulo ya mageti tunayapakia kwenye gari. Nani kawatuma? Wanasema wewe usitaki kujua. Wewe usitaki kujua. Kama unataka saini hivi vitu vyako hapa. Yaani wakawa wameandika kwenye karatasi yale mageti na baadhi ya vitu. Nikamwambia sasa mimi nasainije hivi vitu? Hapa kuna vitu vya watu ambavyo havijulikani kama vimevunjika huko. Mimi nasainije hivi vitu ambavyo mmevinani nyie? Kwa nini basi msiandike mpaka na nguo mpaka na vitu na hayo makreti na nini vyote mkaandika nikasaini kwamba hivi vitu vimebaki kwangu? Mimi siwezi kusaini hivi vitu. Kama nyie mnachukua, nyie chukueni ondokeni navyo. Mimi nitajua mwenyewe cha kufanya. Nyie chukueni ondokeni navyo. Na kweli wakapakiza kwenye gari, wakaondoka na vile vitu. Saa 10 ndo akaja OCCID. Saa hiyo tayari wameshamaliza kuvunja hapa nyumba na wameweka askari wao pale mlangoni. Hao maskari ambao ni wa kampuni binafsi. Wako wawili na bunduki. Alipokuja yule OCS akasema sasa mimi nimefika hapa, naombeni nyie, naombeni muondoke. Akawa ameondoa wale, mimi nitaweka askari wangu hapa. Na wale jamaa ambao walikuwa wahusika wa pale wakaanza kama vile kujisogeza sogeza pembeni. Kama watano hivyo wakawa wamemzingira yule kaimu nani yule OCCID. Wakawa wanaongea naye pale.
Naongea naye akamwambia, bana, hiki kitu mlichokifanya sicho. Nyewe mkitaka kufanya kitu kama hichi, nimewaambia muwe mnawasiliana hata na mimi, lakini hichi mlichokifanya sicho. Basi akasema bana, hawa ndani ya gari. Kwa hiyo na hapo magari ya polisi yakawa yamekuja kama manne hivi au matano. Yalipokuja wakapakiwa kwenye gari kama watano hivi, wengine wakawa wamekimbia. Kwa hiyo ile tukio likawa sasa, mbona hawa watu wanakimbia kama wako kisheria? Kwa nini wanakimbia sasa? Ni kuna nini hapa? Nikamwambia mkuu, bado kuna wengine hapa. Akaniambia hiyo kazi sio ya kwako wewe, tulia. Tulia. Basi nikawa nimetulia pale. Akaniambia sasa hivi vitu nyie mnaweza mkaingiza ndani. Mnaweza mkaingiza ndani, mambo mengine yakaendelea. Hapa kuna askari watakuwekwa hapa kwa ajili ya kuangalia usalama na nini. Basi ikawa hivyo. Hii nyumba mnayoiona mzee alijenga, alichukua ilikuwa 2005 nafikiri, kitu kama hicho, hii hapa, lakini ilikuwa haijamalizika. Sasa mwaka juzi alichukua pensheni yake. Alikuwa anafanya, mzee wangu alikuwa ni fundi posta na simu, sasa hivi TTCL. Kwa hiyo alichukua pensheni yake. Sasa kilichofanyika, ile pensheni alikuwa anaishughulikia kaka yangu anaitwa Meja Maganga, ambaye alikuwa anashughulikia hiyo pensheni ya mzee, kwenda kumfuatilia pensheni yake na nini mpaka pensheni yake ilipotoka. Pensheni yake ilipotoka, tukasema sasa huyu mzee hii nyumba yake haijamalizika, ngoja tu hii hela yake tumwekezee, kuliko sasa ukimwachia hale ile hela itaisha tu, kuliko ni bora umwekezee tukamalizia hii nyumba yake. Tukaenda tukatoa kiasi, ilikuwa ni milioni 9, tukatoa milioni 6 tukatengeneza kama hivi mnavyoona hii nyumba ilivyobomolewa, ni bado mpya hii. Kwa hiyo tukamtengenezea hivi, lakini baadaye kaka yangu akawa amepata transfer kwenda Dodoma. Akawa ameenda Dodoma. Huku nyuma pakawa pamebaki hakuna mtu wa kwenda, alikuwa ni mtu wa kwenda kuitoa ile hela, alikuwa ni yeye tu, kwa sababu yeye ndo alikuwa mdhamini. Alikuwa ni Captain Meja Maganga ndo alikuwa anatakiwa aende akaitoe ile hela yeye mwenyewe, palikuwa hamna ndugu yoyote anaweza kwenda kuitoa. Lakini baada ya kuhamishiwa kule, Jasmine kusema kweli alienda kufanya mpango, hatujui alifanya nini, akaenda akaitoa ile hela. Hatujui hela ilienda kupotelea wapi. Kaenda akafanya mpango huko, sio alimsainisha mzee vipi, na anaonekana ameenda kutoa hela nyingine Moshi baada ya kufuatiliwa sio kwenye benki statement kwamba mtu alienda kuzitoa zile hela za mzee benki, anaonekana. Lakini yeye alikuwa hasa mdhamini. Kwa hiyo anaonekana anamtumia mzee kujipatia mali pasipo uhalali. Lakini sisi ambao tunataka haya mambo yakae kwa mstari, ndio tunaonekana wabaya. Asante sana. Jasmine akaenda akauza yale mashamba, akamsainisha mzee na nini, akauza yale mashamba. Na mashamba yameuzwa bei yani ya kutupa. Kwa sababu shamba la milioni 7 limeenda kuuzwa milioni 4.5, na inafanyika hivyo kama utapeli. Yaani mtu anamtumia mzee vibaya. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninatetea mali za mzee zisipotee. Kwa hiyo hizi tuhuma zinazonikabili ni kwa sababu mimi natetea. Na hata ndugu mwandishi, sidhani kama kitu kama hiki kikifanyika kwenye familia yako, wewe unaweza ukanyamaza tu. Utakuwa ni mtu ambaye hauna akili. Lazima utake kujua kwamba ni nini sasa. Mzee kama yule sasa hivi nyumba yake anavunjiwa. Hakuna, mimi sikuwa na taarifa yoyote kama mzee labda amefanya kitu gani, labda nyumba imeuzwa au nini, hakuna. Hapa mimi niko na ndugu, kuna wapangaji hapa. Kama kuna tukio la unyanyasaji ambalo lolote mimi ningeweza kulifanya, ni taarifa zingekuweko. Na kama kuna tukio kama hilo, hapa kuna viongozi, kuna nini, kuna viongozi wa mtaa, hivi hizo taarifa wanazo na walichukua hatua gani? Kama mimi namnyanyasa mzee. Mimi siko kwa ajili ya kumnyanyasa mzee, niko kwa ajili ya kutetea mali za mzee.
Mpaka hivi sasa hivi mimi bado sijalielewa hili swala, kwa sababu tunaziona tu, namsikia tu kaka anasema alifungiwa wiki nzima akiwa ndani, amekaa wiki nzima ndani akiwa anakula choo chake, anakula mavi mpaka mtoto wake alipokuja kumchukua. Lakini mimi hilo likanishangaza, kasema sasa waliochukulia hatua gani huyu mtoto alichukulia hatua gani? Kwa sababu mtu ikifikia anakaa wiki nzima halafu bila ya kula anakula choo, huyo mtu hata kichaa hawezi kufanya hivyo. Hata kuwa unaumwa na njaa ya namna gani, hakuna, sijasikia ile tukio mtu anakaa na njaa halafu anakula choo chake. Kuna kipindi yalitokea mambo hapa, nilikuja hapa mimi nikakuta taarifa ziko polisi, nikazileta kule hiyo kesi hiyo kutoka polisi kuja hapa, tukakaa na yeye kaka na watoto wake, Tukazungumza tukayamaliza, nikarudisha mrejesho polisi. Sio tu hii ya juzi kuja kwangu hapa, nimekuja zaidi karibu ya mara mbili mara tatu hapa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba moja, kuna maduka ya biashara. Namba mbili, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba tatu ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.